Harakati za Mwaikenda zimeangazia mkutano wa kukusanya maoni kuhusu mswada wa sheria ya uchaguzi na mambo ya siasa jijini Dar es Salaam. Hapa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa CCM Tanzania UWT Mary Chatanda akitoa mapendekezo ya UWT katika mkutano huo. Pamoja na mambo mengine, UWT inapendekeza endapo mgombea urais akiwa wa jinsia moja, basi mgombea kiti cha makamu wa urais awe jinsia nyingine.
Cha 32, sheria itamke mgombea wa kiti cha urais akiwa wa jinsia moja, basi mgombea wa kiti cha umakamu wa rais awe wa jinsia nyingine. Kifungu cha 50, UWT inapendekeza kwamba tunatambua wanawake viti maalum, tuna asilimia 30 ambayo ipo kikatiba, hali kadhalika na madiwani viti maalum, lakini kwa upande wa serikali za mitaa hakuna kitu kama hiki. Na kwa kuwa moja ya malengo ya UWT ni kuchagiza kufikia asilimia 50 kwa 50 bungeni na ngazi ya na madiwani, ina maana ili kufikia hapo ni lazima wanawake waende katika majimbo na kata. Hivyo basi, ili kuipa meno tume ya uchaguzi kusimamia utekelezaji wa usawa wa kijinsia katika uchaguzi, sheria iseme pia kuwa angalau asilimia 20 ya wagombea wa majimbo, udiwani katika serikali za mitaa na katika uchaguzi ndani ya vyama watakuwa wanawake. Katika kifungu 51 kifungu kimoja kidogo cha kwanza na kifungu cha 63 kifungu kidogo cha kwanza, UWT tunapendekeza kwamba sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani iweke kiwango cha wanawake makundi maalum kulipia nusu ya kiwango cha fedha kitakachotakiwa kuwasilishwa katika ofisi ya tume ya uchaguzi ili kuwawezesha kujitokeza kugombea kwa wingi zaidi. Kifungu cha 60 kifungu kidogo cha kwanza, sheria iongeze kosa kuhusu ukatili wa kijinsia katika orodha ya makosa yanayoweza kupelekea mtu kukosa sifa ya kuteuliwa katika uchaguzi. Sheria itamke wazi ikiwa mgombea amethibitika kufanya vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo unyanyasaji wa kingono na ukatili wa kijinsia mtandaoni, swala hili liwe kwa kipindi chote, yaani kabla na wakati baada ya uchaguzi. Sheria kifungu cha 112 na kifungu cha 113, sheria iweke mfumo wa namna ya kuwapata wabunge wa viti maalum na madiwani wa viti maalum, tofauti na hivi sasa ambapo CCM pekee ndio yenye utaratibu unaojulikana, na hii itasaidia kupambana na ukatili wa kijinsia kwa wanawake katika siasa ndani ya vyama vya siasa. Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana kwa michango hiyo na.
Aliyewaletea taarifa hii kutoka katika jiji hili la kibiashara Dar es Salaam ni Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.